Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na wakati huu. Ni kwa neema yake nyingine tena ambayo Mungu ameachilia katikati yetu tuweze kukutana kwa ajili ya maombi. Tutajifunza na kwenda kuomba. Tutaona umuhimu wa kumjua adui yako au kumjua adui yako, ndio nimeandika hivyo kama title. Utaratibu wa kawaida iwe ni kiroho au ni kimwili, kwa maisha ya kiroho au ya kimwili, tutaangalia na mfano wa kimwili, lakini kwa utaratibu wa kawaida katika kushinda vita ni lazima kuwe na maarifa au mbinu za kivita ambazo ndio always zinawafanya kundi fulani, jamaa fulani, nchi fulani waweze kushinda vita ambayo wako nayo. Lazima wawe na mbinu za kuweza kufichua maadui walipojificha, wawe na maarifa ya kujua maadui wako sehemu gani, ili waweze kuwakamata au ili waweze kuwapiga, ili waweze kuwashinda, ili maadui wasiwaone. Kwa hiyo ni the same way na kwenye mambo ya kiroho, lazima tuwe na mbinu, lazima tuwe na maarifa. Kinachowafanya watu washinde vita sio silaha, sio ukubwa, wingi wa silaha wako nazo. Zinaweza zikawa zi mchango, lakini ni mdogo sana kuliko mbinu na maarifa, kwa sababu mnaweza mkawa na silaha na bado mkagaragazwa msipokuwa na maarifa. Maana yake mtapiga mashariki, adui wako magharibi, mtapiga east, maadui wako south. Kwa hiyo lazima muwe na mbinu ambayo itawajulisha kwamba adui yuko wapi. Haleluya. Nimesema utaratibu huo unatumika kiroho, unatumika kimwili pia. Sasa watu wengi sana tunaomba maombi bila kujua adui gani tunapigana naye na yuko wapi na ana silaha gani. Yaani nilishawahi kuzungumza nadhani hicho kitu nikiwa katikati ya mafundisho kwamba ni vizuri sana ujue vita yako inatokea wapi na adui yako ni nani na adui yako ana silaha gani na adui yako yuko upande gani. Hii imewakosti watu, wamejikuta wako kwenye vita kwa muda mrefu sana, wako kwenye vita zisizoisha. Vita nyingi haziishi kwa sababu ya kushindwa technique ya kushinda upande mwingine wa adui. Haleluya. Ukweli ni lazima ujue adui yako aliko, lazima ujue adui yako ni nani. Hata kama kwenye ulimwengu wa roho anakuja kama mnyama, lakini lazima ujue huyu mnyama, which kind of this spirit, ni mapepo, ni wachawi, ni mizimu, ni miungu, kwa sababu vyote kwenye ulimwengu wa roho vina figa yake, vina namna yake ya kumjia mtu, labda tu wewe hujui hiyo maana. Hata kama kinakuja kimevaa shape fulani. Kwa hiyo unaweza mtu mmoja ukawa na maadui wa namna hata sita, wewe unadhania ni yule yule amebadilika, lakini ile ni roho nyingine. Ukiomba maombi haya umeishinda roho fulani, usiku inaamka vita ya roho nyingine inakuja namna nyingine. Sasa wewe utaendelea na maombi yako, ndio maana nasema lazima ubadilike maombi, lazima ukue kiroho, lazima ubadilishe staili yako ya kuomba. Na ndio maana tunasisitiza Unaweza usikose maombi ya mlimani. Lazima ulishinde pepo la mazingira. Wewe kila siku unaombea hapo hapo chumbani kwako, kona hiyo hiyo. Wewe kila siku unaomba. Si nilishawahi kusema siku moja, hata kama ni nyumbani, toka, hata kama una chumba na sebule, toka, tembea tembea, washa moto, tembea tembea. Siku nyingine toka hata nje jioni, jitembeze tu kimya kimya, lakini pambana, pambana, pambana. Nenda kwenye park, wewe ulioko huko Marekani au Canada au Uingereza, kaombeka, jifanye unatembea huko, omba. Lichanganye pepo la mazingira, watu wa Mungu. Pepo la mazingira ni kitu cha tofauti sana, ni kitu kinye ambacho kinajua kukufanya uwe uhudumae. Mtu anatoka kwenye maombi kanisani, kwenye semina, kwenye kongamano, alimuona Yesu akashukiwa na Roho wa Mungu, akanena kwa lugha. Akifika nyumbani kama mdondo wa kuku umemkamata, hakuna maombi tena, nguvu zimeisha. Pepo liko pale linamsubiria pale, limeshamzoea pale. Unapobadilisha mazingira ya kuomba, inakusaidia kuwa na nguvu ya tofauti. Haleluya. Lazima ujue adui yako yuko wapi, lazima ujue silaha yake ikoje, ili unapotupa makombora ujue unapiga direct kwenye maskani yake, unapiga moja kwa moja kwenye maskani yake. Ukipigana bila kumjua adui yako utachoka haraka, utachoka mapema kabisa, utachoka mapema. Ngoja nikwambie, shetani ni roho, kila mtu anajua, sio kitu kigeni kinachokiongea. Anachokifanya kimoja kikubwa ili kushindana na sisi hapa duniani, nilikwambia juzi, Mungu ili afanye kitu huku duniani anautafuta mwili, anauvaa ili afanye jambo lake. Ndio ile tunaona jamani, huyu amenisaidia, huyu amenifanyia hivi, huyu amefanya hivi, lakini ni Mungu ameingilia kati pale, amefanya kwa utendaji wake. Shetani the same, kwa sababu na yeye kazi yake ni kumuiga Mungu vile anafanya. Kwa hiyo ndio maana ametokea mtu Mungu kamtumia. Usimfanye sasa yule mtu kuwa Mungu, bado anabaki Mungu, ana nafasi yake. Shetani anamvaa mtu. Usimwangalie huyu mtu kwa jicho la kawaida, utakata tamaa, kwa sababu utakuwa unampiga usiku na mchana unampiga, amini usiku unampiga kimaombi, unamtakia mabaya, kesho asubuhi unamkuta ndo kwanza amenenepa. Sawa, kuongeleshi amekukasirikia, lakini yake anamuendea, kwa sababu unarusha ngumi hewani, unarusha ngumi hewani. Haleluya! Kwa hiyo shetani anapoingia kwenye mwili wa mtu, yule mtu anaanza kukushughulikia. Sasa anapoingia kwenye mwili wa mtu, ili yule mtu akushughulikie, kunakuwa na roho maalum inayokuja. Kwa hiyo anaweza yule mtu akakushughulikia kwa roho ya kichawi, akawa mchawi anakuroga, sawa. Anaweza akawa ni mtu anakuletea upinzani, na mara nyingi hizo upinzani zinatokanaga sana sana na wanainuliwaga watu ndani ya familia hizo. Sasa ukishaona hivyo ujue ni upinzani unatoka kwenye asili, mizimu, anakuinulia wafu. Lazima ujue, sio ujiulize mara mbili mbili, mimi nakuta watu wamekufa si nini. Ujue kabisa huo upinzani wa kuzimu kutoka kwenye asili ya kweli, ndio maana unaitoa waliokufa unaowajua wewe, wana familia.
Na unaona anakuwa mtu baki, unajua kabisa huyu ni upinzani tu wa shetani katika wivu. Sina mtu, sina naye chochote, huu ni wivu tu. Haleluya! Ndio maana nakwambia ni nguvu za asili zitainua sura za wafu. Kama ni vita ya kimwili, itainua vita vya watu kama familia unaowajua ndani ya familia, lakini yote ni mashambulizi. Usivuke na usiende, yani usiende maana yake usifanikiwe. Kwa hiyo wanakurudisha nyuma, wanakukandamiza. Ndio kule tunarudiki kuangalia kwamba kuna makatazo na nini na nini na nini. Kwa hiyo lazima utambue ili ujipange. Wewe ndio utaangalia uoga mashambulizi yako yanatokana na ndoto gani. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba mimi nasumbuliwa na hivi vitu, mimi nasumbuliwa na hivi vitu. Unapoomba unakuwa unaomba kwa vipengele, sio wewe unaomba tu unavuruga vuruga. Lazima ujue silaha. Ndio maana Biblia inasema kila silaha itakayotumwa, maana yake kuna silaha zinazotumwa na adui. Adui wengine silaha yao wanaotumia kukunyong'onyesha, wanakuletea chakula kwenye usingizi, ni silaha hiyo. Chochote ambacho sio cha Mungu kinakuja kuangamiza ni silaha. Wanakuletea vitu vya ajabu ajabu, lakini kama hiyo maasili yao, mpango wao ni wewe usivuke, usifanikiwe, usiende popote. Na wakiwa wanakupiga vita sana, hizo vita za kuona watu wa asili kwamba usiende, wanakupiga vita kukustopisha. Maana yake watakustopisha kiroho, watakustopisha kimwili pia, kwa sababu kama tunajua mafanikio yetu yanaanzia rohoni, maana yake hawa watu watakufanya hata kiroho chako kisikue ili usifanikiwe, kwa sababu kadri unavyofanikiwa rohoni ndivyo unavyofanikiwa mwilini, si ndio Biblia inasema hivi? Kwa hiyo ni muhimu kujua roho zipi ambazo unapigana nazo na zinatoka wapi. Haleluya. Sasa kumjua adui kunatakiwa sana kuwa mtu wa rohoni. Kwa hiyo maombi yanakusaidia kujua adui zako. Ndio maana ushuhuda wa watu wengi sana, tangu nimeanza kuomba nimeweza kujua hichi, nimeweza kujua hichi, nimeweza kujua hichi. Tangu nimeanza kuomba nimeanza kuota hivi, nimefunuliwa vitu vikubwa. Kilichofunua ni nini? Ni maombi. Ameweza kujua vitu vingi, hata kama vingine hajavijua, lakini kuna ile idea tu ya kiroho ameweza kujua kwamba vita yake iko wapi. Haleluya! Kwa hiyo kumjua adui kunahitaji sana uwe katika hali ya kiroho. Unaweza ukanishangaa ninavyokuambia kwamba tunapaswa tumjue adui, ukashindwa kunielewa, lakini jibu ni kwamba utamjua kwa sababu ya hali ya msaada wa Roho Mtakatifu. Atakuonesha hata kwa hisia. Ndio maana unakuta mtu mwingine anakuambia nimehisi mtumishi, kule ndani ya kukua vizuri, yani kwa nasikia kuogopa, nasikia kusisimka. Kinachokufanya usikie vile ni nini? Na kuna watu wengine mle ndani wenyewe hawasikii, kwa sababu kuna kitu kingine kinashindana na ile roho. Kwa hiyo unajua. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachotusaidia kugundua maadui katika ulimwengu wa roho zaidi ya maombi. Hata ukimjua katika ulimwengu wa mwili, ni maombi ndio yanaweza kukusaidia kabisa, ni maombi. Na ndio maana acha Roho Mtakatifu akushuhudie, usitake adui wa kuambiwa na watu, yule nimemsikia amesema hivi, yule adui yako yule. Mungu atakufunulia wazi wazi. Anayetufunulia ni Mungu peke yake. Vinginevyo usipomjua adui, narudia tena, ni kama kupaka rangi upepo. Usitumie akili yako. Isije kama kuna mtu una maugomvi naye, basi umejikwaa umejiuma, ni yeye. Mara nyingi sana, kama sio mara zote, adui Always ni mjanja kama nyoka. Anaweza ukazania yule ambaye hakuchekei, ukimsalimia aitikii, ukazania ndio bonge la adui, labda yule uadui wake unaishia tu pale pale, lakini hajui chochote, ni kiburi chake tu na majivuno yake. Lakini yupo ambaye anacheka na wewe, mnakula pamoja, anakupa na zawadi, ndiyo ambaye yupo kwa ajili ya kukumaliza. Anaonekana mwema, kumbe hamna kitu, ndio ambaye anakumaliza. Ndio maana sasa nakwambia hivyo makusudi, japokuwa sio asilimia kubwa sana, wengi wanakuwaga hivyo, lakini wapo wa hivyo. Nataka kwamba usimwangalie adui kwa jicho la kimwili, kwa sababu ni mtu ambaye anakuuzi au anakukasirisha. Hapana, lakini anayekumaliza unaweza hata usimuone. Ndio maana anasema usitumie akili, kwa sababu wewe utatumia akili yako kwamba yule huyu yule ni mtu mzuri na yule anayekununia ni mtu mbaya, kumbe huyu ndio mbaya, bora yule. Ndio maana ukitumia akili Mungu afanye kazi ya kukufunulia, lakini ukimwachia Mungu atakuonyesha mpaka utasema ni huyu. Ndio maana Daudi alisema angekuwa anayenichukia ni mtu wa mbali nisingeshangaa, lakini kumbe ni wewe mtu mwenzangu, tunaenda wote kanisani pamoja, tunashirikiana pamoja. Aliona maajabu, kwa sababu angekuwa ni mtu ambaye ananichukia nisingejali wala nisingehangaika, kwa sababu ningejua tu ana nini. Si unaonaga watu wengi utakuta anasema shauri zake, kwani ananisaidia nini? Kwani naomba kula kwake? Kwa sababu ameona, amepima kwenye mzani, ameona hakuna kitu ambacho kinamfanya kwamba ahangaike, ababaike, kubembeleza, kwa sababu hakuna anachokipata kwake. Lakini kumbe anayekumaliza yupo karibu na wewe. Kwa hiyo usitumie akili yako ya kibinadamu, mwachie Roho Mtakatifu ndiye pekee wa kukusaidia. Nani aliweza kutegemea kwamba Yuda anaweza akamsaliti Yesu? Mtu ambaye mpaka amepewa nafasi ya kukamata pesa, mweka hazina. Licha ya uweka hazina ni ndugu yake, ni binamu yake, lakini ndio amemmaliza. Na alichomaliza chenyewe ameenda kuchukua visenti vya pesa, na yeye hukuwa na maburungutu ya pesa, unaona. Kwa hiyo adui ni Mungu wa kukufunulia, sio akili yako, sio mawazo yako, sio kwa kumwangalia kimwili. Ukaanza kusema mimi nahisi kabisa pale kazini kuna mtu ananiangalia kijicho cha hivi. Ndio alivyo, labda anaangalia hivi. Pima kwenye mzani, kuna connection gani mimi na huyu? From nowhere to. Mchawi hajakujua, hajakupata. Wachawi wengi wanawapata watu wengi kwa ajili ya wao wenyewe kupeleka habari zao kwa wachawi. Hajajua habari zako, hajakupata. Ukitaka unamjua mtu ni mchawi, unataka asikufuatilie na asikupate, kata connection ya kujua habari zako, utaona mambo yako yanaweza kwenda. Wangapi wanalia, yani tangu nilivyotangaza habari zangu za jambo fulani limeshindwa kufanikiwa. Kwa maana hiyo kuna waliosikia wakalifunga lile jambo. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa maombi, utaweza kutambua hizi roho, utaweza kutambua ni roho gani iliyokuinukia, utaweza kugundua mashambulizi yanatokea wapi. Nilipojuaga mimi sikupata shida, namshukuru Mungu nilipata sana neema, yaani ya kujua ni roho gani ambayo imeniinukia sasa hivi na imetoka wapi. Ninajua kabisa. Usimpeleke adui mbele za Mungu kwa kubahatisha. Ukimpeleka mbele za Mungu kwa uhakika, unakuwa na ujasiri na unapata matokeo.
Lakini ukimpeleka adui mbele za Mungu kwa kubahatisha, huna uhakika, sio ukajiongezea mzigo wa lawama na dhambi. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, nitasoma kuanzia mstari wa 16, nitasoma mpaka mstari wa 18 tu. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi, akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paul na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paul akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Huyu mwanamke alikuwa ni mpiga ramli, anaagua, anafanya uganga, anatumia nguvu za giza, anatabiria watu. Kuna watu wanapata faida kwa ajili yake, anawatabiria na mambo yanakuwa vizuri. Usidhani waganga waongo, sio wote waongo, wako ambao wana macho ya utambuzi, yanaona kabisa kama ambavyo anaweza kuona nabii wa Mungu. Basi kwa muda mrefu, na hata wafanyie, sijakwambia uende, nimesema tu ili ujue kwamba the devil is a liar, naye ni roho ambayo inaweza kuona. Sio kasema apostle alisema tuende, wale na wenyewe ni wa kweli. Ni nimetoa mfano. Watu kwa muda mrefu na hata kuwafanyia watu kazi za kiganga. Ndio maana maandiko yanasema alikuwa akiwapa faida. Maana yake alikuwa anawapa faida kwa njia hizo hizo za giza giza, lakini kwa imani wakawa wanapata faida. Chochote ukikiamini kinakuwa. Kwa hiyo wapo waliokuwa wanapata faida kwa ajili ya kazi ya huyo mama. Sasa hawa kina Petro walipokuwa wameingia mjini pale, wameanza kufanya uinjilisti wao, wanahubiri na nini na nini. Huyu mama akakurupuka alikotoka. Ndo hapo uelewe sasa kwamba ni pepo la utambuzi lina roho, linaona. Si alitabiri ukweli kwamba hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Maana yake alijua kwa kutumia nguvu zake za kipepo kwamba hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Mimi kupitia hichi kitabu nimegundua kwamba wachawi ukiwashinda wanakuita mchawi. Wale wanakuita mchawi ukiwashinda katika hali ya kiroho. Mimi nilishaitwa hivyo, nishaambiwaga huyu ana madawa sio na nini. Yaani unajua unacheka kwa sababu unasema kweli hii ni vita, lakini sababu ni nini? Sio kwamba hawajui kwamba una Mungu. Hiyo ni kutaka kukutoa kwenye njia ya Mungu na ni kutaka kupambanisha watu, lakini they know, wanajua, wanatambua, wanajua ukuu wa Mungu. Ukitaka kujua wanajua ukuu wa Mungu, muulize Nebukadneza. Wote walikuwa wanajua. Muulize mfalme kipindi cha Danieli, alisema kuanzia leo tutaabudu Mungu wa Danieli. Na yeye sio kwamba ana Mungu, alikuwa na miungu yake na alikuwa anaamrisha watu hapo. Kwa hiyo kina Danieli walipokuwa wanakataa, alikuwa anajua wanakataa wanamaanisha nini. Ndio maana Danieli anadumbukizwa kwenye tundu la simba, mfalme usingizi umempaa, roho inamuuma, anaona kabisa kama Danieli hajatendewa haki kwa sababu tu ni sheria ilikuwepo. Wanajua, Lakini ni ile hali ya kiburi cha kuzimu. Ndio maana usiogope, wewe endelea kupambana. Ndio maana kawaida ya shetani, ukianza kumtandika anajitutumua, anajitutumua, na wewe pale pale, wewe ndio washa moto, washa moto. Yaani hakuna kuuzima moto, hakuna mfululizo. Mimi nilikuwa nikiota ndoto mbaya ya kuona na mashambulizi, hata ni mashambulizi nimeyapata. Nasema ninakufungia kazi siku 7, hata kama sijafunga siku 7, mimi nina masaa 2 na wewe usiku wa manane. Siku 7 hazifiki, siku 3 ngapi? Unaona shwari, yani shwari mpaka unatamani ulale bila kuomba, lakini nasema nimesema siku 7, yani nataka nikumalize ubaki chenga chenga. Nikishamaliza hapo na uwezo wa kulala tena mbele, siku za mbele, hata wiki hata siku 10 bila kuomba. Yani ni anga liko jeupe. Sio simng'asi eti nimguse tu hivi nimwache. Nasema hapana. Yani wewe unapoteza na kumbukumbu yako kabisa na kupoteza katika ulimwengu wako. Haleluya. Kwa hiyo tunaona Paulo aligundua kilichomgundulisha ni nini? Ni kuwa rohoni na Roho Mtakatifu. Hakumwangalia yule mwanamke. Soma maandiko utaona alichosema yeye, pepo mtoke. Alikemea pepo, alijua linaloshughulika huko ndani ni pepo. Unawajua maadui zako kimwili kabisa, sikubishini, maadui kabisa wanakuinukia. Wengine unawajua ni wachawi. Wewe kamata ile roho ya kichawi, itandike kwenye ulimwengu wa roho. Tandika hiyo roho, piga hiyo roho. Huyu ambaye ndo anatumishwa na ile roho, hali yake itakuwa taabani, kwa sababu wewe unachokitandika ni ile roho. Umtandike, ukimtandika yeye huku mwilini, roho ile bado ipo. Ukimvutia hisia yeye, wewe tandika ile roho. Haleluya. Kwa hiyo kule rohoni utaona waziwazi. Usipokuwa na maombi, it's very hard kuona kule rohoni roho gani ambazo adui anakuja nazo au staili gani ambayo adui anakuja nayo. Ukisoma kwenye hii Acts, Matendo ya Mitume sura ya 13, ukianzia mstari ule wa 6, ngoja nisome mstari wa 6 mpaka wa 12. Unasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paul, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake. Sauli wakati huo Sauli ndo Paulo huyo. Akataka kulisikia neno la Mungu. Aliwaita kwa sababu anajua ni watumishi wa Mungu, asikie huyu ana maneno. Lakini Elima huyo Bar-Yesu sasa, yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake la Elima ni uchawi. Tazama, wamegundua mpaka maana ya jina la Elima kwa ajili wako rohoni. Akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Huyu mchawi alishamkamata Sergio. Kwa hiyo anashindana katika ulimwengu wa roho na kina Paul ili aweze yule Sergio asisikie habari za Yesu. Sasa hapa ngoja nikwambie kitu. Huyu tayari unamuona amekuwa agent na adui ili Asili sasa ya Sergio asimjue Mungu wa kweli. Hakuna kinachopingana na sisi tusimjue Mungu wa kweli kama asili ya kwetu tulikotoka. Na lazima ujue asili ya kwenu imebeba nini. Watu wengi wanadhania asili ni kabila. Asili sio kabila. Asili ni ile chimbuko limebeba roho gani. Lazima ujue kuna chimbuko za makabila mengine zimebeba roho zaidi ya moja, zimebeba viti vya enzi zaidi ya kimoja, kiti cha enzi cha kichawi, kiti cha enzi cha kiganga, kiti cha enzi sijui cha vitu gani ya kumwaga kenye maagano ya damu ambavyo vinategemea, kwa sababu kuna watu wengine makabila mengine hawajamwaga damu. Wao sadaka yao kubwa, miungu yao walikuwa wanaiabudu miungu mwezi, si Mungu maji, si Mungu mawe kabisa. Na wapo wanaishi wana nani, wapo makabila kabisa ambayo yalikuwa yanaabudu hivyo vitu, na yapo ambayo yale yalichinja, japokuwa ndio mengi zaidi yalichinja na kumwaga damu. Kwa hiyo lazima ujue asili ndio itakayokutesa, ndio roho itakayokwenda kuvuta nyuma. Ukipiga hatua inakuvuta nyuma, ukipiga hatua inakuvuta. Unaweza ukanitajia mpaka watu ambao unawajua wanakuloga wanakuvuta nyuma, lakini asili imepitia kwao, wakurudishe nyuma, wakuvute, wakudondoshe, wakusumbue. Usipojua hivyo utajisachi kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye uwayo. Hivi yule mama nimemkosea nini? Ananiroga kila siku, mimi magonjwa, kila siku mimi magonjwa, kila siku watoto wangu waumwe. Roho iko kwamba wewe utapiga hatua, ukipata hela yote ishie kwenye magonjwa, yule anatumiwa tu. Kwa hiyo ukishughulika na zile roho za asili ya kwenu, huyu mtu ambaye unamjua wewe ni mchawi, utashangaa shughuliki tena na wewe, ameacha. Nakwambia kitu ambacho ni mafunuo ambayo ni Mungu amenifunulia mimi bila kusikia kwa mtu, wakati napata shida sana ya kutoka. Maana hizo roho zilikuwa saa ingine zinakuja zinawaingia mpaka watumishi ambao wanatakiwa wanisaidie. Nabidi niingie haraka kwenye maombi kuwaombea kabla huyu mtumishi hajaacha kunisaidia. Ninaingia kwenye, nikishaona amebadilika, ninaingia kwenye maombi, napambana, naomba Mungu, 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 ninapiga, ninashindana, nina nini, nina nini, hali inakuwa shwari. Ni maroho ambayo yanaibuka huko yalikotoka, yanatuma huko kuzimu, inaamka. Ukitaka kufanya jambo imepata taarifa, wewe unaanza kusema ni mimi nikimwambiaga mtu fulani jambo langu halifanikiwi. Ni mlango. Yaani ukiongea naye kuna antena za kuzimu zimeconnect naye, anajua. Kuna mtu mimi aliniambia nimemkwepa mtu ambaye alikuwa ananitesa sana, lakini cha ajabu huwaga naongeaga na mdogo wake, mdogo wake niko naye plisiana neno. Cha ajabu nikiongea na yule mdogo wake, siku ghafla mdogo wake kinipigia simu, mtumishi, usiku silale, namuota yule dada mtu, na huyu mdogo wake anamjua kabisa dada mtu ana ushirikina. Nikamwambia wewe unaongea na yule, mbona ni kitu kimoja, huyo unaongea naye hajaokoka, anamjua tu dada yake yuko hivi, lakini unajuaje kama yeye element hizo ana ndugu wale damu moja? Akaniambia nimeprove anamfaa. Nikamwambia na ndio maana usipokee simu zake za ghafla pa. Yaani akikupigia wewe usipokee, alafu mpigie. Anasema nimewini katika hilo. Akinipigia huwaga nashtuka, kwani wewe ananipigia ghafla? Baadaye nakaa, baadaye nampigia mimi kwa muda wangu. Unakuta hata hajui alinipigia kwa ajili gani. Hivi. Basi itakuwa tu nibonyeza bonyeza hapa. Nikamwambia ungeongea naye, nikamwambia hata alo simu ikakatika, lakini sauti yako tu ikisikiwa tayari kuna mahali wanakurudisha. Akasema he, sasa kwa nini huyu mtu kanifanyia? Nikamwambia sio yeye, anza kushughulika na kwenu. Alivyoanza kushughulika na kwao, hata yule mtu alivyomwachia ajue, anasema simpati tena, sipati shida tena. Nikamwambia alitumika tu. Wanatafuta mtu wa karibu na wewe mwenye nguvu ambayo wanaweza kujiconnect, sababu unakuta na yeye huyu mtu ana maroho ya kwao ya kichaa, kwa hiyo wao wanatumia kwa ajili ya kukukamata wewe. Haleluya! Sikutaka kufundisha hivyo vyote. Kwa hiyo Tunaona sasa anashindana na kina Paul ili aweze kumtia yule mtu moyo wa kutoamini ile imani ya Yesu Kristo ambayo kina Paul wanamhubiria. Lakini Paul ambaye ndio Sauli sasa Biblia inasema ambaye ndiye Paul, actually wametafsiri hapa, lakini Sauli ambaye ndiye Paul akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Amemwambia mwana wa Ibilisi, mwenye hila, uliyejaa uovu. Ndio maana huyu dada alikuwa ananiambia kuhusu huyu mama sijui mkubwa anayemfuatilia kwamba yule mama ana maovu, hajatubu, lazima shetani amtumie, lazima atumike kukushambulia huko. Hata yeye ukimuita ukamuuliza kwa nini unamshambulia huyu, hajui, hana sababu. Atatafuta sababu ambazo hakina kichwa na miguu. Alininyimaga sijui nini, sijui anisalimii, sijui kuna siku nimsalimia Janet au basi tu. Basi mstari wa 11, basi angalia mkono wa Bwana. Paulo huyo anamwambia sasa yule Elima, anamwambia mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Nilifundisha juzi, mkono wa Bwana ukishuka juu ya mtu unaleta mabadiliko. Sasa huyu haukuleta mabadiliko mema, lakini umeshuka, umetenda kitu, umempiga upofu. Anamwambia usilione jua kwa muda. Na maandiko yanasema mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali sasa Sergio alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akastaajabia mafundisho ya Bwana. Haleluya! Bila Roho Mtakatifu, bila Roho wa Mungu ni ngumu sana kujua adui wako, the perfect enemy, yani adui mwenyewe kabisa, muhusika, yani yule yule ambaye haswa ndio adui yako. Mimi nakwambia ukimjua haswa ndiye adui yako ni nani, umeshinda hiyo vita bila kubahatisha. Umjue, umeshinda. Vinginevyo utaishia kusema ningejua, ningejua. Huyu Elima na watu wote wa kile kisiwa ndipo walipogundua kwamba Elima alikuwa ni huyu Sergio na watu wote wakajua Elima alikuwa ni adui mkubwa wao. Wameongozwa na Paul ndio kawajulisha kwamba this man is a witch, huyu ni mwongo, tena ni fake prophet, nabii wa uongo, mchawi. Walikuwa hawajui kwa namna alikuwa anajifanya naye mtumishi wa Mungu, ndio maana alikuwa anajiita Ba Yesu, nabii wa uongo. Lakini nini kilimjulisha? Holy Spirit aliyekuwa ndani ya kina Paul aliwasaidia wale wengine. Kumjua adui yako ndiko kunakokupa ushindi wako. Huwezi kupigana bila kumjua unayepigana naye ni nani. Unaweza ukapigana adui ukasema hivi ni huyu ninayepigana naye, kumbe ni miroho ya kwenu. Wewe unampiga yule, unajibebea vitu vingine bure, lawama zingine bure. Miroho ya kwenu imekaa pembeni inacheka tu. Asili ya kwenu imekaa hapo inapumua, lakini ikija huku inakunulia vitu, vita na watu. Wewe unapambana na watu, kumbe asili ndio inashughulika. Ili usiendelee kupata mashambulizi, Keep distance na hao watu ambao adui anawatumia, lakini shughulika katika ulimwengu wa roho na zile roho ambazo zinakushambulia. Unaweza ukawa unaomba maombi ya vita, lakini kama unatumia mawazo yako utajikuta unaomba huku unavuta sura ya mtu ambaye pale sasa hivi pale unapovuta unavuta sura, lile liroho liko pembeni, unatandika ile sura tu, liroho linaloshughulika liko pembeni, unatandika mtu ambaye una shida naye huku mwilini. Tamka ile roho iliyomvaa fulani ndio naishughulikia, ile roho inayomtumikisha huyu ndio wewe, roho unayemtumikisha huyu ananisumbua huku duniani, ninakutandika. Unaona labda ni Mungu amekuletea kwa sababu uko katika mawazo, amini katika maombi, kumbe ni mawazo yako. Ndio maana usitumie mawazo yako, usivute picha, taswira ya mtu ambaye unamjua kama ndio yeye. Pambana na adui. Adui anaweza akainua vita asili ya kwenu ikamvaa yoyote, mke wako, mume wako, ikakuchanganya, ikakuvuruga, ukasema sijui ni kitu gani hichi, lakini ni asili ya kwenu. Kuna vitu fulani umeokoka, walitaka uvifanye, hujavifanya, hawatakaa kimya. Hata uende wapi, hawatakaa kimya. Kuna dada mmoja alikuwa ananishuhudia leo, sijaongea naye muda mrefu sana, amenitumia message actually, si muda mrefu kule alikuwa ananitumiaga message, lakini ana vitu vingi sana. Huyu dada amepita vitu vigumu mno, lakini ameniambia mimi nimeona vita tangu niko tumboni kwa mama yangu, maisha yangu yote mpaka nilivunjwa mguu. Nimepata shida sana nikiwa nasali makanisa ya kawaida. Nina miaka mitatu kama miwili ameniambia ya wokovu. Vita yake sina la kusema, sina la kusema. Lakini nashukuru tangu nimekutana na maombi haya, nayafuatilia kila siku, lazima nifuatilie. Nimepiga hatua, nimefunguka pakubwa sana baada ya kugundua ni vitu gani vinavyonifuatafuata na kunifuatilia. Maroho ya kichawi. Anasema yale maombi ulifanyaga ya kufuta alama za kichawi, ya kufuta sijui vifungo vya kichawi, anasema yamenisaidia. Baada amekuja kugundua alikuwa anapita vita ngumu, huku anaomba, huku mume anaingiza waganga ndani ya nyumba, anasema huu mchawi huko sijawahi kuona. Yule dada alikuwa anapita vitu vigumu mpaka nilikuwa nakaa naangalia, anasema achana na shetani, anabadilisha waganga humo ndani anawaleta. Yeye anasema na mimi niko kwenye chumba changu nafuatilia live, nafuatilia nini. Huyo ndo alinitukana mpaka mimi hanijui. Akasema atanifuatia, si atanifuatia huku, si atanifuatia wapi, anipige mitama, si hata sielewi, sijafanya chochote, mimi sihusiki na mambo yake. Lakini kwa sababu gani? Asili ilikuwa inamtesa, inampeleka mkuta, sio kawaida. Lakini alivyogundua anakwambia sijawahi kuona. Sasa hivi kuna vitu vyangu vinaenda, naona breakthrough mpaka nashanganyikiwa, napata watu kunisaidia. Anasema nilipigwa vita mpaka nilikosa hata suni ya kuingia bando la kuingia kuona nini, kuona tu maombi ili wanitandike vizuri. Haleluya! Na ndio maana tunasema maombi yote ya vita ukianza, anza na toba na rehema, kwa sababu ili uwe vizuri, Adui asipate mpenyo wa kukupenyezea mawazo na kukuletea taswira tofauti, object tofauti, picha tofauti za vitu vya ajabu ajabu. Asipate nafasi kukuchonganisha na watu. Haleluya. Muombe Mungu akuoneshe maadui zako. Umeshamaliza kuomba toba na nini, unaposema naingia sasa kwenye Mungu nioneshe maadui, sema uwe na moyo, kwa sababu kuna vitu vingine vinaweza vikaja hapo hapo ukaona kama unaonyeshwa hivi, inakuja kama film kabisa hivi macho, unaona wazi wazi kitu gani kimekaa kinafanya nini. Lakini mwambie Mungu akusaidie. Neno la Mungu liko wazi, siri za Bwana wazijuao ni wale wamchao, na Mungu atawajulisha agano lake. Kisoma ni Zaburi 25 mstari kama wangapi sio? Zaburi 25 mstari wa 14 na 15 kama sikosei. Siri za Bwana wazijuao wamchao, na Bwana atawajulisha agano lake. Kwa hiyo ni kitu ambacho Mungu ameweka wazi, lazima atakuonyesha. Haleluya. Tumalize, tuingie kuomba. Okay. Pia vile vile Mungu alishatupa ahadi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, anamwambia Ibrahim, na uzao wako utayamiliki malango ya adui. Kwa hiyo lazima tulimiliki malango ya adui. Lazima ujue adui yako ni nani. Huwezi kulimiliki lango la adui usiyemjua. Unaenda kumiliki nini sasa? Unamiliki sehemu, unasema mimi namiliki hapa, ni kwa nani? Hujui. Labda ni kwa mtu mwema ambaye sio adui. Unapoona adui anakuja kwa kujificha, aidha anakuja kwenye giza usingizini, au wanakuja wengine wanakujaga kama viemolo. Emolo unajua vile vimtu vifupi, au wanakuja kama likitu la kutisha lirefu, au wamevaa hata maski yoyote, au kundi la watu wajui. Unaweza kuwa unaona kama wajui, lakini wakiongea sauti unawajua. Au wengine wanakuja kinyume nyume ili usiwaone. Ujue kuna vitu viwili, aidha wanakujua na unawajua kindakindaki, hawataki kujifunua, utawaona, au wanaogopa kwa ajili ya maombi. Ukiwa muombaji wanaogopa kupigwa, kwa hiyo wanakaa mbali, lakini unatuma mashambulizi. Au wanakuja kwa namna ya mnyama, mbwa, paka. Hizo ni roho za kichawi, wanakukimbiza usingizini. Hao ni wachawi. Kuna dada mmoja nilimwambia leo aingie na nikamwelekeza namna ya kuingia. Amenihadisia ndoto yake kwamba ameota anapigana usiku mzima na paka, usiku wa kuamkia jana anapigana na paka usiku mzima. Anasema yani mpaka naamka asubuhi ndio namaliza kupigana naye. Lakini kule usingizini akaona yule paka ni kama alimfungia ndani ili afe. Anasema natoka nje namuona yule paka yuko chini ya gari, nikawa nashangaa huyu paka silimwacha ndani, mbona yuko chini ya gari? Anasema alikuwa na mdada anaosha vyombo, akamwambia yule dada, unamuona yule paka? Yule paka nilimwacha ndani. Lakini wakati huo mimi nilikuwa nimeshamjibu, nilimwambia aendelea na maombi mpaka umuue, kwa sababu mpaka umemaliza, mmeamka, it means vita bado inaendelea, mmepigana mpaka hamjamalizana. Yaani hakikisha unapambana umuue. Ndio akaniambia kwamba katika ulimwengu wa roho huko huko akamuona yule paka, yeye amemfungia afe, lakini yule paka ni mzima. Nikamwambia kwa hiyo hii ni vita tena ndio umeiwasha, kama mmepigana usiku mzima. Hii ni vita umeianzisha, jipange. Paka ni yani, huyu ni mchawi aliyekunuia kabisa, lazima amalizane na wewe. Ukiungekemea kule ndani ya ndoto kwa jina la Yesu hata mara 6 wala 7, angebadilika kuwa mtu na ungemjua. Haleluya. Wanakuja wengine kama majoka. Hayo ni manguvu ya giza, mamizimu yanakuja kama wafu, wanakuja tu kama wabibi. Saa ingine wanakuja hata watu wa asili, ndugu wa ndugu ambao hata utegemei kuwaota.
Au ndo kama hizo ndoto za kusema kwamba unaota kabisa uko kule kijijini umekusanyika kabisa. Kwa hiyo unakuwa unagundua kabisa kwamba mimi nafanya kazi huko mjini, kinachonitesa ni kule ndio kunanivuta, ndio kunanivuta. Kwa hiyo hivyo vitu lazima upate hiyo idea. Andika hivyo vitu, ukishaotaga, sio kwa sababu uliota mara moja basi kumeisha. Unagundua kwamba mimi napigwa vita na vitu gani. Asili inaweza ikakutengenezea pepo mahaba likaja. Unasema mimi siolewi, asili kumbe ndio inasema siolewi. Hakuna watu ambao wametoka kwenye asili ya kwao kuna makatazo ya kuolewa wakose mapepo mahaba. Hakuna. Wote wamefungishwa ndoa na ulimwengu wa giza wa mizimu. Wamewapa waume na wake wa kipepo. Na watu wa hivyo ukiwachunguza baadhi yao wanaotaga ndoto hata wanalala na kaka zao au wanataka kulala na watu wao wa karibu, hata wazazi wao, kwa sababu ni madhabahu kabisa zinakuwa zinawaconnect kwenye makatazo hayo. Nina ushuhuda wa 100% na zaidi wa hivi vitu. Na ukiona hivyo ni ile inathibitisha kabisa kwamba kuna agano. Ndio maana unakuta unalala na mtu wa damu, wa ndugu kabisa, wa familia, kwamba kuna agano la namna hii. Na kama hata ameoa au ameolewa, atakuwa anapitia hali fulani ya vita ya ndoa au vita ya uzazi labda na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo. Haleluya. Kwa hiyo tutaingia kwenye maombi sasa hivi. Maombi ambayo tutaenda kuomba, tunaenda kumwambia Mungu atufichulie mahali. Kwanza tuombee ufahamu wako. Kuna watu ambao huko ni asubuhi. Haya maombi utakuja kuyarudia mwenyewe usiku, hata usiku wa manane. Haya maombi ni mazuri kuyafanya usiku wa manane, japokuwa tunafanya sasa hivi asubuhi. Kikubwa upate maarifa, fanya, omba, kwa sababu unajua kuna ndoto ambazo umeshawahi kuota, kwa sababu tunaenda kuzishughulikia hapa. Lakini pia ni maombi ambayo ni mazuri sana ukiyaomba usiku. Kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu atajifunua kwako, sababu tutaomba kuharibu mashambulizi katika ndoto ambayo yanakuja kwa namna ya wanyama. Kumbe nimetumia muda namna hii. Tutavunja mikataba, maagano ya siri yanayoipa nguvu milango ya adui katika maisha yako, inaipa nafasi ya kukufuatilia. Haleluya. Haijalishi tunaomba saa hizi, lakini ukija kuomba utakuja kuomba kurudia wewe mwenyewe. Kwa hiyo tutaenda kuomba haraka sana. Tutaomba kujitakasa, tutaomba na kujitakasa kwa fahamu zetu na akili zetu, halafu ndo tutaenda kuomba sasa Mungu atufunulie maadui zetu. Halafu Mungu angetufunulia maadui zetu, tunaenda kupambana na maadui wanaokuja katika ulimwengu wa roho wa ndoto. Sawa. Halafu tunaenda kuvunja mikataba yao ambayo ni kama wamejimilikisha kutesa maisha yako. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Mungu wetu uliye mwaminifu na mtakatifu. Baba, ninaliinua jina lako Mwokozi wangu na kimbilio langu katika jina la Yesu. Asante kwa wingi wa rehema na neema, asante kwa upendo wako Bwana, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, umetupa neno lako ili sisi tupone katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka, kwa damu ya Yesu ipitayo damu zote. Baba, ninakuja mbele zako majira haya kuita damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikatutakase fahamu na akili zetu Bwana. Damu ya Yesu ikatakase akili zetu Bwana na njia zetu.
Tunaita hiyo damu ipitayo damu zote, damu takatifu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi, iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ushindi Baba, katika jina lako Yesu Kristo lenye mamlaka na kwa nguvu za Roho Mtakatifu wako Baba, tunakuinua na kukutukuza Mwokozi wangu, tunarudisha sifa, heshima na utukufu jemedari wangu. Unastahili wewe mwamba, unastahili wewe jemedari Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunajitakasa majina haya tunapoenda kuipigana na ulimwengu wa roho wa vita, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, damu ya ukombozi. Neno lako linasema Bwana, walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambalo hawakupenda maisha yao hata kufa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, majira haya tunaachilia damu ya Yesu kwenye ufahamu wetu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye fahamu na akili zetu. Ninaachilia damu ya Yesu majira haya, damu inenayo mema, damu ya ukombozi na ushindi, ikiondoa kila aina ya nguvu zote za adui na kila mazuio yote ya adui na kila misukosuko yote ya adui, kwa damu yako Yesu ya thamani. Baba, ninakuinua, ninakutukuza Mfalme, maana unastahili wewe peke yako, hakuna mwingine kama wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, majira haya ninakuinua na kukutukuza Mungu wangu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Ninakuja mbele zako Bwana, wewe ndiye Mungu ufunuaye mambo ya siri, wewe ndiye Mungu peke yako unayefunua vitu vya siri. Ni wewe uliyemwambia Bwana Koreshi, nami nitakuonyesha hazina zilizo gizani, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana uonaye sirini, Mungu wangu, ninaomba kwa wingi wa rehema zako ukatufunulie waziwazi, tuwajue adui zetu katika ulimwengu wa roho Bwana, tujue kama uadui unatoka wapi, unatoka kwenye madhabahu ipi, unatoka pande zipi Bwana, kwa baba yangu au kwa mama yangu, niweze kujua Mungu mtakatifu, niweze kujua Bwana wa mabwana, nijue pande zipi zinazotuma mashambulizi. Oh, vita niko nayo inatoka pande gani Bwana? Vita niko nayo inainuka inatoka wapi? Imetumwa na nani Bwana? Ni nani steering wa hiyo vita? Ni nani msimamizi wa hiyo vita? Ni nani anayesimamia show ya hiyo vita Bwana? Katika jina la Yesu Kristo. E Mungu uliye mtakatifu, e Mungu uliye mtakatifu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Funua Mungu wa rehema, funua, onyesha Bwana, ijulikane katika jina la Yesu Kristo, na ijulikane kuwa wewe ni Mungu. Oh Bwana, mwaka huu niweze kutoka kwa kushinda. Oh Bwana, mwaka huu nitoke kwa kushinda, vinginevyo mwaka huu itakuwa sawa na miaka mingine ambayo nilipigana bila kuwajua adui zangu, ambayo nilishindana kama niko hewani, ambayo nilishindana bila kujitambua Bwana. Adui akajua siri ya nguvu zangu, adui akajua siri ya nguvu zangu. Lakini leo hii ninakuja mbele zako Bwana, kwa neema yako na kwa nguvu zako riko sakarama. E Bwana tuwezeshe, e Bwana tuwezeshe, Mungu wa rehema tuwezeshe, mtakatifu wa watakatifu tuwezeshe, jemedari wa kweli tuwezeshe. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, kwa neema yako iliyo kuu sana, kwa upendo wako ulio mkuu sana, kwa nguvu zako zipitazo nguvu zote, katika jina la Yesu Kristo tuwezeshe Mungu wetu, tuwezeshe Bwana Yesu, tuwezeshe kimbilio la kweli, tuwezeshe mtakatifu wa watakatifu, tuweze kujua Bwana, yamkini hatujui mzizi na msingi wa vita yetu, maana neno lako linasema kama msingi umeharibika, mwenye haki atafanya nini Bwana? Oh, yamkini sijui cha kufanya, yamkini sijui cha kufanya, lakini majira haya Mungu wa rehema, ninaomba kwa wingi wa rehema zako, ninaomba kwa wingi wa rehema zako Baba, ukanifunulie waziwazi hata wale wanaokuja kwa namna mbalimbali katika ndoto, mashambulizi katika ndoto, mashambulizi katika ndoto. Ninaenda kinyume na kila mashambulizi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila mashambulizi yanayoniatake katika ulimwengu wa roho yanakuja kwa shepu za wanyama, yanakuja kwa shepu za wanyoka, yanakuja kwa shepu ya marehemu, kuja kwa shepu ya watu ninaowajua, yanakuja kwa namna mbalimbali. Leo ninaenda kusambaratisha, leo ninaenda kupiga, leo ninaenda kuangamiza. Ninapiga kila kinachojiinua, ninakiponda ponda na kukiharibu, ninakisambaratisha kwa upanga wa moto kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni nguvu za mizimu, leo ninawakomesha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu ya ukombozi na ushindi. Enyi nguvu za mizimu, kwa damu ya Yesu Kristo, enyi madhabahu za miungu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, mimi sio wenu, nimekombolewa kwa damu, damu ya thamani, damu inenayo mema, katika jina la Yesu Kristo. Hamna mamlaka tena, hamna uwezo tena, hamna uwezo tena, hamna nguvu tena, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kila mnachotumia, silaha zenu mnazotumia, mishale ya kipepo, nguvu za kichawi, vyakula vya kichawi, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, tunachoma kila kitu kwa moto wa Roho Mtakatifu, tunaunguza kila kitu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Vikao vyenu mnavyokaa kwa siri, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka zote za kishetani, mamlaka zote za kipepo, madhabahu zote za kiganga, washirikina na wachawi wote, kwa jina la Yesu Kristo, teketea kwenye maisha yangu, teketea kwenye njia zangu, teketea kwa watoto wangu, teketea kwenye nyumba yangu, teketea kwenye ndoa yangu. Huna mamlaka ewe kuzimu, roho za mauti na kuzimu ninazifyeka kwa upanga kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Teketea ewe mauti, teketea ewe kuzimu, hauna mamlaka tena, hauna nguvu tena, mauti na kuzimu hauna mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, futika na kuangamia, futika na kuteketea, futika na kupotea, toka kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Teketea kwa moto, pigika sasa, pigika, pigika sasa, pigika kwa jina la Yesu Kristo. Hauna mamlaka tena. Maagano mabaya ya kuzimu, maagano mabaya ya kichawi, mikataba yote ya kipepo tunaivunja, haina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Haina mamlaka kwenye maisha yetu, haina mamlaka kwenye njia zetu. Rako sataribosi riko rabasia, kwa jina la Yesu Kristo, mikataba ya kipepo iliyofanywa kwa siri kupitia ukoo wa mama yangu, kupitia ukoo wa baba yangu, kwa damu ya Yesu Kristo imefutwa. Jesus, kwa damu ya Yesu Kristo haina nguvu, katika jina la Yesu lipitalo majina yote, na kwa damu ya Yesu yenye nguvu na uweza, mikataba ya kuzimu rako satarabasi oh, riko rabasika inateketezwa kwa moto riko rabasaya. Hey, yes, inateketezwa kwa moto, inaungua rako kakasika rabasa. Hey, Jesus Christ, inateketezwa kwa moto. Teketea mikataba ya kuzimu, teketea mikataba ya kipepo, teketea mikataba ya kiganga, teketea mikataba ya kishirikina, teketea kwa moto rako rabasa, kwa jina la Yesu Kristo. Ungua kwa moto, hauna mamlaka. Ungua kwa moto, hauna mamlaka. Teketea, chomeka riko kukosia, katika jina la Yesu. Sante Bwana, sante Yesu, sante Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Mikataba yote ya siri waliokubaliana, maandiko yanasema maagano yenu mlioagana na mauti, mikataba yenu mliyokubaliana na kuzimu itabatilika, haitasimama, haitasimama kwa jina la Yesu.
Haitasimama kwa jina la Yesu, haitasimama kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Inaharibiwa sasa, haribika kwa jina la Yesu, pigika kwa jina la Yesu, pundika sasa kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Rikokosi rabosaka ya rabasi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sante Bwana, sante Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunafunga roho za malipizi na visasi zilizopangwa kwa siri. Majira haya tunawafunika watoto wako wote kwa damu ya Yesu. Kila roho za malipizi na visasi hazina mamlaka katika jina la Yesu, kutoka pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, tunafunga, hazina mamlaka, zitalipa kisasi kwetu, kwa ndugu zetu, kwa watoto wetu, kwenye nyumba zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye afya zetu, kwenye kazi zetu, katika kila tunachokitenda katika biashara, tunafunga roho za malipizi na kisasi kwa jina la Yesu Kristo aliye Mungu. Haleluya. Amen, amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipande hichi ambacho tumesema na neno lake na kuomba. Basi wewe ambaye unatusikiliza labda kupitia YouTube, karibu sana Zoom ambayo inaanza asubuhi saa 12 kwa Afrika, lakini masaa yanatofautiana kulingana na nchi ambayo uko. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema na rehema. Basi niwakaribishe, lakini bado nakumbusha tumeshaanzisha group